Kampeni za uchaguzi mkuu zilianza Agosti 28 na sasa ni wiki mbili tangu kuanza kwake, lakini kuna wagombea urais wa vyama vitatu vya siasa bado hawajazindua kampeni zao. Abduli Mluya ni mgombea urais wa chama cha DP, anataja sababu zao kutoonekana kwenye majukwaa.
Siasa ni mikakati, ni mbinu. Kwa hiyo tukasema kwanza, hebu ngoja tuone wenzetu watoke watangulie, sawa, tuone makamilifu yao na madhaifu yao. Vyama vyote tuliangalia kwamba wapi wamekamilika, wapi ambapo wamekosea. Kwa hiyo sisi tunakuja kivingine kabisa. Kumbuka kwamba katika vyama sita vinavyopata ruzuku DP inatajwa. Kwa hiyo ruzuku yake ni ndogo sana.
Licha ya ratiba ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kuonyesha chama cha NCCR Mageuzi kina mikutano kadhaa tangu zilipoanza kampeni, chama hicho kimevunja ukimya.
Sababu kubwa ni kwamba mkoa wa Kigoma ni ngome yetu ya NCCR Mageuzi, na maeneo ya Kasulu, Buhigwe ni maeneo ya NCCR Mageuzi. Tatizo la kiufundi lilijitokea, wale wagombea wetu walikuwa wamewekewa pingamizi. Kwa hiyo ilibidi kwanza tuhakikishe kwamba mapingamizi yote yanafanyiwa kazi, yanakuwa cleared, then baada ya hapo ndio tuweze kuangalia taratibu.
Chama kingine ambacho hakijaonekana ni Adatadea.
Tulipanga toka awali kwamba tutaanza kampeni zetu tarehe 14 mwezi Septemba mwaka 2025, kwa sababu wakati tunaomba ridhaa ya tume kuteuliwa ili tuweze kugombea nafasi, tulijua kwamba kuna prosesi ndefu ya kufanya. Hatujawa na kiasi kikubwa cha fedha. Kampeni zetu tunazifanya kimkakati.
Wachambuzi wa siasa nao wamemulika kuchelewa huko kwa kuanza kampeni.
Linawanyima wananchi fursa ya kuzifahamu sera na ahadi na mikakati ya huyo mgombea wa chama ambacho kwa bahati mbaya hataweza kwenda kujinadi kwa wananchi.
Ni kwamba vyenyewe vinaweza vikaingia kwenye mgogoro wa ndani, kwa sababu baadhi ya wanachama wanaweza wakaona kwamba kama chama, kama taasisi hakikuwa na maandalizi ya kushiriki katika uchaguzi kwa ngazi ya urais, ubunge, uwakilishi ama pengine udiwani.
Vyama pengine 10 kati ya 17 vimeshaeleza sera zake. Ukija wewe hata ile akili na ufahamu wa watu katika kuhifadhi na kumbukumbu na kumuona mzuri yupo, unaweza ukaja watu weshafanya uchaguzi kwamba mimi nishamchagua fulani, kwa hivyo hata hana nafasi ya kukusikiliza tena wewe.
Siku 48 zimesalia kabla ya kufungwa kwa pazia la kampeni za uchaguzi mkuu, lakini hakuna kifungu chochote kinachovibana vyama vya siasa au mgombea kuanza kampeni wakati gani. Rebecca Mbembela, Azam News.